Bana, karibu tena mtazamaji wa Biomedia, karibu sana nikupitishe katika makubwa kabisa ambayo yanazidi kumake headline katika mitandao ya kijamii, si ndio? Biomedia ni sehemu pekee ambayo utahabarika bila gharama yoyote, lakini kwa yale yote mapya ambayo ameweza ku make headline kwenye mitandao ya kijamii. Na leo Diamond bwana amevunja ukimya baada ya mashabiki kutangaza kumunfollow. Atoa ufafanuzi kuhusu kauli yake ambayo ndiyo iliyozua taharuki mitandaoni. Mambo yako hivi. Utakumbuka mara tu baada ya kauli ya Diamondplatnumz kuhusu suala la uwajibikaji kwa vijana na kuacha kulaumu serikali iliyoko madarakani, msanii huyo bwana ameamua kuweka sawa kauli yake ambayo imeonekana kuzua taharuki mitandaoni na watu kutangaza kampeni ya kumunfollow upande wa Instagram. So kupitia Insta story yake bwana, huyo bwana mkubwa Diamondplatnumz yeye ameandika kuwa najua kwa akili ya haraka unaweza ona jamaa jao, ila sikiliza ukweli mchungu toka kwa mpambanaji mwenzio. Sikiliza huu ukweli ambao waliofanikiwa hawakuambii ukweli, wanakutumia tu kwenye ajenda. Fahamu ya kuwa wote unaowaona hapo, kuanzia viongozi wapinzani hadi viongozi wa madarakani, wote wapo kazini kwao. Yaani hapo wanachokifanya ni kazi, na tunachojadili hapa ni kazi zao. Wamepambana kila mmoja kwa namna yake hadi kufanikiwa kupata nafasi hizo. Hivyo jua tu kwamba wenzako unaowajadili hapo, kwanza kabisa wapo kazini hapo, wanafanya kazi kwa imani yako wewe. Unamwona pengine labda mpinzani eti ana uchungu sana na wewe. Hapana, hiyo ni kazi yake na ni njia yake ya kutafuta riziki. Wote wapo kazini, wanachokifanya ni kazi. Yaani hiyo ni njia pekee ya yeye kutengeneza mkate na kutimiza ndoto zake pia na kuiongoza. Hivyo amka kaka, kimbia. Kimbizana wewe na ndoto zako, tafuta na wewe namna ya kupambana kutafuta mkate ndugu. Jua kwamba mkombozi mkuu wa maisha yako ni wewe mwenyewe kwa kupambana na kutafuta fursa mbalimbali kwanza, na amini ya kwamba fursa zipo, na kama kweli wewe sio bisho mchagua kazi na una nia, juhudi na una uwezo wa kuifanya kazi hiyo fursa, basi ukizitafuta na kumwomba Mwenyezi Mungu atakubariki. Hata kama itachelewa kwa muda, ila one day itakuja tu. Bana, hili imekuwa ni Insta story ya bwana mkubwa Diamondplatnumz ambayo iliandikwa maneno ya kutoa ufafanuzi kwa wale ambao wamechukulia kauli yake ya kutaka watu wapambane, japo alitoa lugha fulani hivi ambayo imeonekana sio poa kumweza kumuelewa vizuri. That was, anaanza na kusema kwamba ukisikiliza kwa haraka haraka unaweza kumuelewa kama yeye ni jao, lakini ukikaa chini na kuweza kutafakari basi utagundua kwamba hakuwa na nia ovu, hakuwa na nia mbaya, lakini anachotaka kukushauri ni kwamba unatakiwa kupambana, kwa sababu hata walioko madarakani wako kwa ajili ya kazi zao, zile ni kazi zao, pamoja na kwamba wanatakiwa kukuongoza, lakini wapo kazini. So na wewe ambaye unalalamikia uongozi, inakubidi uweze kupambana ili basi mambo yako yakae sawa, si ndio? Hebu shiriki maoni yako chini katika upande wa comment section, uniambie hiki ambacho Diamondplatnumz ameweza kufafanua, wewe umeweza kumuelewa ama umeona vipi? Usisahau kushare kwa ajili ya kupata zile taarifa muhimu zitakazokuwa zinakujilia kutoka duniani kote katika channel hii ya Biomedia. Jina langu ni Official Rose D. Ni ufafanuzi mzuri tu kutoka kwa Diamondplatnumz. Wale ambao wameelewa vibaya basi wasielewe vibaya na waanze kupambana na sio kutangaza kampeni ya kum unfollow, si ndio? Endelea kusubscribe, kushare, kulike, kucomment, itakuwa inapendeza kwa ajili ya kupata habari mbalimbali.